Kwamba vipodozi hivyo vimesajiliwa na TBS, na tunapenda kuwaeleza kwamba kama mwananchi yoyote atakutana na vipodozi ambavyo vina viambato vimepigwa marufuku, ni vizuri akaitaarifu TBS ili TBS ichukue hatua za kuondosha bidhaa na namna hiyo sokoni. Mfano wa viambato ambavyo vimepigwa marufuku kutumika kwenye vipodozi ni kiambato cha butyl phenyl methoxypropanol, ambacho kiambato hichi mara nyingi kinatumika kwenye perfume. Lakini pia kuna kiambato kingine ambacho kinatumika sana kwenye lotion na cream, kinaitwa hydroquinone. Kiambato hichi hakiruhusiwi kabisa kutumika kwenye vipodozi. Lakini kuna viambato vingine kama steroid, kuna zinc peroxide, lakini kuna viambato vingine ambavyo tunaita ni drug ingredient, ambavyo ni viambato dawa ambavyo haviruhusiwi kabisa kutumia vipodozi. Kwa hiyo mwananchi anaweza akaona viambato kama hivyo, ni vizuri akaitaarifu TBS ili TBS ichukue hatua stahiki za kuondosha bidhaa hizo sokoni na kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu, ambao huwa wanaingiza bidhaa za vipodozi zenye viambato vilivyopigwa marufuku. Lakini pia tunapenda kuwaeleza wananchi kwamba pindi wanapokwenda kununua bidhaa za vipodozi ni vizuri kuzingatia na kuangalia. Kwa mfano, kuna vipodozi ambavyo vinafahamika tangia zamani kwamba vimepigwa marufuku kutumika. Kwa mfano, vipodozi kama Keratin body lotion, au kuna BB Clear, au kuna kipodozi kinaitwa Viva Cream, kuna kingine kinaitwa Lemovet, kipodozi kingine kinaitwa Princess Cream, kuna kingine kinaitwa Mekako, kuna kingine kinaitwa Milk Lotion. Hivi ni vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku kwa sababu vinawaletea madhara watumiaji. Lakini pia kuna sabuni kama Jaribu. Hivi ni vipodozi ambavyo vishapigwa marufuku siku nyingi kutumika kwa watumiaji. Hivyo watumiaji wanapoona hizo bidhaa sehemu yoyote, ni vizuri kuitaarifu TBS kupitia namba zetu 08 00 11 08 27 ili TBS ichukue hatua kwa dhidi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu, ambao wanafanya kwa makusudi kuingiza vipodozi ambavyo vina viambato ambavyo vinaweza kuwaletea madhara watumiaji. Lakini pia tunapenda kwa taarifu umma na wananchi kwa ujumla kuwa pindi wanapokwenda kwenye maduka kununua vipodozi ni vizuri kuzingatia kuangalia alama ambazo zimewekwa kwenye vipodozi. Kwa mfano, mtumiaji anapokwenda ni vizuri akaangalia kwenye kipodozi kama kuna picha ambayo inamuonesha mtu ana rangi nyeusi na nyeupe. Tuna kizungu tunaita before and after. Sasa mwananchi akiona kipodozi ambayo kina before and after, kina picha ya mdada ana rangi nyeusi na mwingine mdada ana rangi nyeupe, maana yake moja kwa moja kipodozi hicho ndani yake kitakuwa na viambato ambavyo vimepigwa marufuku. Kwa hiyo ni vizuri mwananchi vipodozi vya namna hiyo wasivinunue. Au mwananchi atapoenda anakutana na kipodozi kimeonyeshwa 7 days au after 3 days, ni moja kwa moja hicho kipodozi ndani yake na viambato ambavyo vimepigwa marufuku. Kwa hiyo tunasihi wananchi vipodozi ambavyo vina maandishi ya namna hiyo au maelezo ya namna hiyo wasivinunue, kwa sababu ndani yake vina viambato vimepigwa marufuku. Kwa sababu dhumuni ya kipodozi ni kumpendezesha mtu, lakini sio kubadilisha muonekano wake. Kwa hiyo mwananchi anapoona kuna bidhaa imeandikwa kwamba ndani ya siku 7 atabadilika rangi ya ngozi yake, maanake ndani yake kwenye hicho kipodozi kuna kiambato ambacho kina madhara kwa mtumiaji. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wanapokwenda madukani wakiona vipodozi vina picha zinaonyesha mtu mweupe, mtu mweusi, au kwa Kiingereza wanasema before and after, au imeandikwa namba kwamba 7 days au 14 days au 3 days, hivyo vipodozi wasivinunue, kwa sababu ndani hivyo vipodozi vina viambato ambavyo ni viambato sumu ambavyo vinaweza kuleta madhara kwa mtumiaji.